Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa leo ni siku yake ya kipekee, ndiyo siku ya mwisho katika wiki, siku ya mwisho katika mwaka, juma la mwisho katika mwezi, limekusanya maelezo tofauti tofauti siku ya leo. Ingawa masikitiko, wenye siku hawaijui siku yenyewe, wenye mwezi hawautambui mwezi wenyewe, wenye mwaka hawautambui mwaka wenyewe, illa man rahima rabbuk. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku tukufu kama hini na saa takatifu kama hini na sehemu kundufu kama hini na ibada iliyokuwa kubwa kama hii. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuhatimishie mwaka hunu kwa kutufutia dhambi zetu, na aujalie mwaka ujao ndio mwaka wa baraka katika taa, baraka katika mema, baraka katika kheri, baraka katika kusaidiana, baraka katika kunasihiana, baraka katika kushikana, baraka katika kupendana. Uwe ni mwaka wa kukithirisha amali njema, na uwe ni mwaka wa kuwata, sio kupunguza mambo mabaya. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na wazee wetu waliokwenda mbele za haki Mwenyezi Mungu awarahamu, Mwenyezi Mungu awakundulie makaburi yao. Na tulomkosa mwanachuoni wetu, baraka yetu, mwalimu wetu Alhabib Abu Bakar bin Ali al-Mashhur al-Adani ambaye amezikwa leo, Mwenyezi Mungu atamrahamu, amkutamanishe na wema. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Leo twauaga mwaka wa 1443, tukitarajia kesho insha Allahu taala twaingia mwaka 1444 wa Kiislamu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia huku kutoka siku ikaingia siku, kutoka mchana ukaingia usiku. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin Liulil albab. Haya mabadiliko Mwenyezi Mungu asema ni alama kubwa ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumtambua Mwenyezi Mungu na kumkubali Mwenyezi Mungu, lakini kwa wenye akili. Na alama ya kuwa wewe una akili ni kuzielewa zile siku ambazo kwamba zatakiwa uzitie kwenye akili. Lakini ikiwa wewe siku zitakuingilia, hata Ijumaa huwezi kuijua, pengine mpaka usikie khatibu ya khutubu, leo ni Ijumaa, basi ujue hizi siku haziwi kwako wewe ni aya min ayati llah. Mwenyezi Mungu asema la ayatin liulil albab, kwa wenye akili ni alama kubwa ya kuonesha utendakazi wa Mwenyezi Mungu na utukufu wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatutajia hao ulul albab, alladhina yadhkuruna Allah, wao mambo yao saa zote ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu, qiyaman, wakiwa wamesimama. Hakuna sehemu yoyote watakao kusimama ila watamkumbuka Mwenyezi Mungu. Hakuna kisimamo chochote ila kitawakumbusha kuna kisimamo mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa qu'udan, wakikaa, hawana kikao wanachokaa ila kikao kama hicho kitakuwa cha wakumbusha wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila kikao kama hicho kutakuwa kuna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, alladhina yadhkuruna Allaha wa ala junubihim, na wakilala, hata kulala kwao hulala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakilala wamkumbuka Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakilala wamtaja Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hata kulala kwao huwa ni dhikrullah. Na wakiwa hawako kwenye hali hizi au wakiwa kwenye hali hizi, fikra yao hufikiria mambo gani? Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, saa zote shughuli yao ni kufikiria fi khalqi samawati wal ard. Kwa nini kumeumbwa mbingu? Kwa nini zikatengezwa mbingu? Kwa nini ikatengezwa ardhi? Natija watakao kuipata, rabbana ma khalaqta hadha batila, e Mola, hukuumba hivi vitu ni upuzi, kwa havina maana. Ikiwa ameziumba si upuzi, astahiki kupewa sifa gani? Subhanaka, wewe umesafika na kila sifa mbaya. Alosafika na sifa mbaya, una maombi wewe wayaomba kwake, faqina adhaban nar. Haya ndo maombi ya wenye akili. Maombi ya wenye akili ni kumuomba Mwenyezi Mungu awaepushiwe na adhabu ya moto. Lakini angalia wasokuwa hawa walotajwa, maombi yao ni nini? Waukumbuka huo moto? Wauogopa huo moto? Waufikiria huo moto? La, fikra zao ziko kwingine. Wao ni kupanga kula pare, ni kupanga kula ngoma, ni kupanga matezo, ni kupanga maanasa na mapumbao. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alowataja wenye akili, faqina adhaban nar. Angalia aya nyingine, Mwenyezi Mungu atuelezeaje? Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Hafai yule ambaye kwamba yeye ama kuingia motoni kuambiwa mheshimiwa, kuambiwa amefaulu, kuambiwa sijui maadamu ataingia motoni, wewe faqad akhzaita, huyo amekhiziwa na Mungu. Wama lidhalimina min ansar, siku zote dhalimu hapati mwenye kumnusuru, siku zote, sio hapa duniani, hata hapa duniani maji yakimfika koo kila mmoja humkimbia, hataki kumtambua. Leo watakwambia tuko na wewe, tutakufa na wewe, lakini yakisikilia ukweli, yakidhihiri ya ukweli, hakuna hata mmoja atakayekuwa na wewe. Wama lidhalimina min ansar. Kwa hiyo alama ya kuwa na akili ni kuelewa mambo ambayo kwamba yeye amekupa akili, naye ni Allah jalla jalalu. Na alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadhakirhum bi ayyamillah, wakumbushe e Muhammad ayyamullah, siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe mu'min billah, wamwamini Mwenyezi Mungu na huzijui siku za Mungu? Hujui kama leo ndo wahitimisha mwaka, hujui kama leo ndo juma la mwisho katika mwaka, hujui kama leo ndo siku ya mwisho katika wiki, Ni siku ya mwisho kwenye wiki, ni siku ya mwisho kwenye mwezi, ni siku ya mwisho kwenye mwaka. La ilaha illallah. Vipi utahatimishwa siku kama hii ya leo? Umepanga kufanya mambo gani? Umenuilia kuihatimisha siku yako kwa mambo gani? Je, uhatimisha siku kama ya leo na wewe ni yule ambaye kwamba yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu azijalie nyoyo zetu ziwe ni namna hiyo. Vipi siku ya kufungua hisabu ya mwaka, moyo wako utafungua hisabu kwa kwenye namna gani? Una chuki, una utesi, una hasadi, una matukivu, una ugomvi na Muislamu mwendani wako, una ugomvi na binadamu mwendani wako, una ugomvi na jirani yako, una ugomvi na wazazi wako. La ilaha illallah. Leo malaika wafunga hesabu za mwaka. Je, itafungwa na wewe huna deni, hudaiwi ibada, hudaiwi swala, hudaiwi saumu, hudaiwi na Qur'ani, hudaiwi swala za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Vipi utahitimishwa mwaka wako? Na wanuilia nini mwaka ujao? Si mpaka ujue kwanza kama kuna mwaka, kumbe kesho tuanza mwaka ujao. Kama ilikuwa ni Happy New Year, pengine na nyumbani kwako ungeandika bendera ya Happy New Year. Lakini mwaka wa Kiislamu wa kuingilia, siku za Kiislamu za kuingilia zikikutokea na wewe hata habari, la ta'ba bihi, huzijali, huzitambui. Lakini Mwenyezi Mungu alituambia kitambo katika Qur'ani, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, yule atakayekutambua zile zinaotambulikana na Mwenyezi Mungu. Kuna Waislamu wasikitisha, yanayotambulikana na Mwenyezi Mungu wao kwao hayana thamani, na yale ambao kwamba hayana thamani kwa Mungu wao ndio yanatukuza. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia siku ya Kiyama kuna watu watainuliwa katika arasati alqiyama, viwanja vya Kiyama. Fatatasaqata luhuma wajhihi min alwajal, nyama za usoni zitaanguka kwa kuona haya. Wataambiwa hadha kana yu'adhimu ma haqqara Allah, huyu alikidharau kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekitukuza, huyu alikikitukuza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekidharau. Na kilodharauliwa na Mwenyezi Mungu ni dunia. Kuna watu hamu yao ni dunia tu, wakiinuka hamu yao ni dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mundhu an khalaqaha lam yuqbil ilaiha, kuanzia alipoiumba hajaiangalia, aliipa maungo na akaiambia, ya dunia ukhdumi man khadamak, mtume anayekutumikia wewe, wastakhdimi man khadamak, na yule atakaye kunitumikia mimi na wewe mtumikie. Man khadamani istakhdimi, yule atakaye kunitumikia mimi na wewe mtumikie. Ama yule ambaye kwamba hatonitumikia mimi atakutumikia wewe na wewe mtume. Subhanallah, angalia dunia inavyowatuma watu, hawalali miezi mingapi watu hawalali, hutafuta kiti cha dunia. Haikutoshi wewe, hii ni ibra, mazingatiwa aya. Ikiwa mtu atafuta nafasi ya duniani halali miezi mingapi, mimi na wewe tutafuta viti vya akhira, mimi na wewe tutafuta position ya akhira. Wafikiri yapatikana kwa urahisi namna hii tu? Ikiwa kiti cha dunia tu hakipatikani hivi hivi. Alisema mshairi, biqadri alkaddi tuktasabu almaali, kwa namna utakavyosumbuka ndio utachuma makubwa. Waman talaba alula sahara layali, na atakaye utukufu kesha usiku. Yaghusu albahr man talaba allaali tarumu alizza thumma tanamu laylan, wewe utaka utukufu kisha walala usiku. Yaghusu albahr man talaba allaali, atakaye lulu henda zamia, utakwenda tu kakaa juu ya kwenye ufuo wa bahari pale ukasema pengine inshallah lulu pa itatokea. Ha, hakuna lulu hiyo. Ukitaka lulu zamia, uende tini huko. Na Mtume swalla sallam alituambia, ala inna silata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mungu ni ghali.
Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mungu ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Mungu ni pepo, haipatikani kwa rahisi rahisi. Takia kujitolea, yatakiwa kujipotolea. Kwa hiyo twauaga mwaka, lakini twauaga kwa mambo gani? Twauaga kwa hali gani? Twauaga kwa amali gani? Twauaga kwa ibada gani? Ikiwa wale wanaofanya biashara, ikifika mwaka wa biashara wanafanya budget, tulifeli wapi, tumefaulu wapi, tuzidishe wapi? Kwa nini na mimi na wewe? Na Sayyidina Umar kitambo aliwahutubia watu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kuwa na hesabu yako mwenyewe kabla hujaenda kuhesabiwa. Wewe enda tayari unayo hesabu. Kiulizwa, leta hesabu, wajua hesabu yako? Najua mimi nilichukua kadhaa, nikalipa kadhaa, nikalipa kadhaa, na sasa nadaiwa kadhaa au sidaiwi chochote. Khalas, kazi rahisi, kwa sababu ushajiwekea hesabu. Hasijui lolote utakalokuambia, mbona sikumbuki, mbona sikumbuki, utajiletea balaa sasa. Kisha sema wameniwekea, wamenisingizia, wamenipachikia. Lakini ungekuwa umejiwekea hesabu, wajihesabu mwenyewe, ungekuwa hakuna tabu. Na anayejihesabu siku zote, natija ya hesabu yake huwa, wakati wa kuhesabiwa matokeo huwa ni mazuri, kwa sababu amejihesabu, kwa sababu yeye ajua atakwenda kuhesabiwa. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira wadkhilna aljannata bighairi hisab. Mufassirina atuambia hisaban yasira maana yake al-ardh, kuoneshwa tu. Bwana, wakumbuka walifanya kadhaa lakini ulileta toba. Wakumbuka walifanya kadhaa lakini ulileta toba. Wakumbuka walifanya kadhaa lakini wakumbuka fulani alikukosea, ukamsamehe, Na wakumbuka walifanya madhambi fulani wewe, Wakumbuka hujataka msamaha mpaka leo, ndio ya Rabb nilisahau. Lakini ulimsamehe mwenzako, na sisi mbora wa kusamehe, sababu wewe ulimsamehe yeye bila kukuomba msamaha, na mimi hukuniomba msamaha lakini nimekusamehe. Ya salam, angalia raha hiyo. Wakati wahitaji wewe sasa hapo msamaha, waambiwa siku fulani ulimsamehe fulani, yeye alikwambia sawa, mimi sitaki na usinisamehe, sitaki msamaha wako mimi, sijali. Ukamwambia ya Rabbi, japokuwa yeye hataki, lakini mimi namsamehe kwa sababu mimi nahitaji msamaha wako. Na Mungu hapendi kukirimiwa. Ukimkirimu hukulipa mara na riba. Kwa hiyo riba ni haramu kwetu sisi, lakini kwa Mungu kwake si haramu. Kwake yeye haramu ni dhulma. Yeye hukulipa mara mbili. Si ulinisamehea mja wangu, na mimi sasa leo nakusamehe yale madhambi ambayo kwamba wewe hukutaka msamaha. Ya salam. Ndugu zangu, masala ya kumalizika mwaka na kuingia mwaka mpya yatakiwa kila mmoja katika sisi tusimame, tukae. Maana kusimama si kusudi kusimama, yani tumekaa tusimame, yani ukae, utaamali, ujihisabu, hisabu ya ukweli. Wewe watoka wapi? Uko wapi? Wenda wapi? Ndivyo utokapo ndipo, na ulipo ndipo, na utakapokwenda ndipo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuuliza swala moja tu, fa aina, wendapi? Peponi au motoni? Ndio maana yake. Fa aina tadhhabun, kila ulifanyalo jiulize, wenda peponi, la kupeleka peponi. Manake ulifanyalo lazima litakupeleka mmoja sehemu mbili, hakuna natija. Sema mimi nenda bunge, mimi nenda sijui seneti, sijui nenda wapi. Ndio jiangalie mwenyewe, wenda peponi, wakimbilia pepo. Mimi naenda kwenye utajiri. Utajiri ono wa kupeleka peponi. Mimi naenda kwenye sijui kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mimi naenda kuwa mchezaji bora. Mimi naenda kwa kazi yoyote, shughuli yoyote, hata kama wenda kuwa imamu wa msikiti, wenda kuwa shekhe wa kutolea watu madarasa, Lakini uliza, madarasa hayo yatakutia peponi? Una ikhlasi ndani yake? Wamcha Mwenyezi Mungu? Wafanya lillahi taala? Wafanya la nuridu minkum jazaan inna nakhafu min rabbina. Lengo lako la kufanya kwamba wewe takhafu min rabbik, wamuogopa Mola wako. Kwa nini muogope? Kwa sababu kuna siku ameiweka yauman abusan kamtarira, siku ya watu kukunja uso, siku ya huzni, siku ya matatizo, siku ya shida, siku ya balaa. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Ukifanya utakalokulifanya lolote kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, yani kwa ajili yake yeye, na ukaacha kufanya kwa ajili ya kumwogopa yeye, natija yake fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Ya salam, ya salam! Natija Mungu amekupa hapa hapa, wewe fanya kwa ajili yangu mimi na tukua, malipo yake ni haya. Lakini angalia wewe, usipofanya kwa ajili yake yeye, hakuna uhakika wa natija. Waweza mtumikia binadamu siku zote, siku ngia siku toka, mwishowe akakubwaga. Lakini hakuna anayemtumikia Mungu kilillahi taala kwa ikhlasi na Mungu akambwaga. Haiwezekani, wala haitotokea wala haitopatikana. Yoyote atakaye kumtumikia Mwenyezi Mungu, yoyote atakaye kufanya ibada kwa ajili yake yeye, jambo lolote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hatupotezi. Ndipo pale wakatuambia unapofanya wema, unapomtendea wema mwenzako asipoutambua, jua kwenye mbingu huko anaoutambua. Sasa wewe hamu yako si yeye autambue, hamu yako ni yeye aukubali. Akishakukubali yeye, khalas, tandika ulale. Fanya kwa ajili yeye akuridhie. Hata ule mmoja alimpa wasia mwanawe akamwambia, ya waladi la ta'buduhu liyu'tik, usimwabudu Mungu ili akupe, bali abuduhu liyurdhik, bali muabudu akuridhie. Fa idha radhiya laka adhashatka ataa, akikuridhia vipawa vyake hutoviweza, takupa vipawa tofauti tofauti. Lakini wengi utamkuta mtu ukwambia, bwana ustadhi, nina matatizo na mmeinuka sana usiku. Wewe umeinuka usiku kwa ajili ya matatizo, kuinuka usiku kwa ajili ya Mungu? Inuka kwa ajili ya Mungu. Mwingine akwambia, ustadh, mimi nina matatizo, dua gani nzuri? Matatizo makubwa sana. Mwambie kama unayemuomba ni kama matatizo yako ni makubwa kushinda unayemuomba, basi taka utafute dua kubwa. Lakini kama unayemuomba ni mkubwa kushinda matatizo, dua yoyote. Usiseme ya Rabbi nina matatizo makubwa, bali sema matatizo nina Mungu mkubwa kushinda matatizo makubwa. Hakuna kubwa kwa Mungu, lakini yatakiwa ukweli mkubwa kwako wewe. Ule mmoja alikuja kumuuliza shekhe, akamwambia shekhe, dua ipi nzuri kumwomba Mwenyezi Mungu? Akamwambia dua yoyote ni nzuri, lakini nia ya kuomba, nia nzuri. Nia nzuri ni ipi? Akamuuliza shekhe gani ambaye kwamba hujibiwa sana dua? Kama mimi sijui shekhe ajibiwa dua, lakini najua, namjua anayejibu dua namjua, lakini anayejibiwa dua mimi simjui. Mimi namjua anayejibu dua. Kama nataka nikujulisha anayejibu dua nitakujulisha, lakini anayejibiwa dua simjui ni upi. Na ndio watu siku hizi tumekuwa tuko mbali na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Sababu tumejisahau. Tumekuwa na tulul amal, tamaa, mpaka tumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii tamaa huja kwa kukosa kujihisabu, kujiwekea hisabu. Maana tunapozungumza leo ni mwisho wa mwaka na kesho inshallah ni mwanzo wa mwaka, yamaanisha umri umekwenda, umri tumeumaliza, na hatujui twendapo tutafika, hatujui huo mwaka mwingine tutasikilia au ndio leo ndo siku yetu ya mwisho.
Kwa hiyo yatakiwa kila mmoja azundukane, yaja siku baada ya siku, saa baada ya saa. Je, twaedheka na kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia mambo manne, ukiona una moja katika haya, jua wewe moyo wako umekuwa shaqi, yani moyo wako haunufaishwi na mawaidha, moyo wako hauzundukani ukizunduliwa, haushtuki ukishtuliwa. Kuna maradhi mengine, ile jalta, heart attack ikija, kuna mashini za spaki hupigwa ili boost ishtue. Sasa ikiwa ni kweli ni heart attack hushtuka kwa ile shoti ya ile umeme, lakini ikiwa ndo umekwenda hata ukaekewa mwisho, kila ukipigwa kwa pale pale kuisha, hakuna kitu. Wao wasema tu ni heart attack, wakakupiga ile mashine ndo kuisha. Sasa kuna na mnyoyo nyingine yakiwa na maradhi kama haya manne, hatari huyu. Ya kwanza sema jumudul ain, macho yake hata akakumbuka dhambi hajui kulia. Mwache akumbuke fulani amemchukulia viatu msikitini, atatoka na kilio. Muone mtu ametoka ulia, nini viatu vangu vipya. Ushawahi kumkosea Mungu ukalia? La, subhanallah. Mwache afiliwe ndo anajua kulia, lakini kwa anapomkosea Mwenyezi Mungu hajui kulia. Subhanallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, idha qara'tumul qur'ana fabku, mukisoma Qur'ani lieni, fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia basi jilize, jifanye kama wewe siku ile umefiliwa huwezi basi watu watanena, ule basi atakulia hali ngai ifanye na jilize angalau. Jumudul ain, macho makavu, hatari mtu kuwa na macho makavu. Macho makavu makusudi yake yakikumbuka dhambi hayasikitiki wala hayatoki na machozi. Wa qaswatul qalb, na moyo kukataa kuambiwa, moyo umesusua. Maana kususua haukubali kuambiwa. Na mara nyingi kila yaelezwayo si mimi, kina fulani. Akisikia mawaidha ntamani fulani angekuweko, wallahi yamemlenga yeye moja, yani we sahaba, mawaidha haya angekuweko fulani leo msikitini ningefurahi sana, angekuwa fulani akayasikia na yeye. Wewe umejipima kiasi gani katika yale mawaidha unayoyasikia? Umeokoka? Mshukuru Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, kama khallastani fakhallishum, e Mola, kama ulivyonitoa mimi katika matatizo haya yanayozungumziwa na waliomo watowe. Lakini mwingine anasema alhamdulillah, kina fulani hao yatakaambiwa kina fulani wayasikie. Huku hii ambiwa ni atarafui, ni kujikua, ni kujiona, ni kujigamba, na ataali ala Allah, kuona wewe hauwezi kukosea, si wewe, mimi nimelelewa bwana, mi wazazi wangu wamenisimamia, mi wazazi wangu walikuwa watu. Mungu alituletea mifano, alituletea mfano wa Nabii Allah Nuh, mtume hodari kulea, lakini mwanawe hakumsikiliza. Kwa hiyo si uhodari wa babako, ni taufiki ya nani? Allah. Si uhodari wa mama, ni taufiki ya nani? Allah. Katuletea mfano katika ummati Muhammad, Abu Jahl mempinga mtume mpaka kufa, mpaka hufa yeye humpinga, mwanawe amemnusuru mtume mpaka kufa. Subhanallah, subhanallah. Yukhrijul hayya min almayyiti au min almaiti wa yukhrijul maita au yukhrijul mayyita min alhayy. Mumin akazaa kijana asiwe mumin, kafir akazaa kijana akawa mumin. Subhanallah, subhanal muti. Angalia Mwenyezi Mungu anavyochagua, angalia Mwenyezi Mungu anavyopanga. Kwa hiyo usijipime ukajiona wewe uko sawa ukawadharau ambao hawako sawa. La tudhhiri shamatata li akhika fayuafihi llahu Wayabtalika, usidhihirishe furaha kwa neema uliokuwa nayo wewe, ukaona wengine mbaovu, wengine mwajinga, wengine mbabaya. Mungu naye akakuonda kama alivyomuonda yeye. Subhanallah. Watulul amal, na kuwa na tamaa, mi bado bana, mimi angalia babangu akifa na miaka mingapi? 83. Mimi nina mingapi? 40. Bado mingapi? Uliambia enda namna hiyo? Miembe ini ndio uzaa wakati ono. Lakini nina miembe uzaa baada ya miaka 10, itakuwa kila mwembe jinsi ile utakuwa uzaa baada ya miaka 10. Wewe muulize babake, ana ndugu zake wametangulia kabla yake, pengine wewe ndio katika fasila hiyo. Katika wale ndio mapema mapema. Lakini hukupa tamaa, mimi hata sina, alhamdulillah, sina sukari, sina chumvi, sina pilipili, sina chochote. Baada ngoja angalau nishike shuka na ngaki moja. Na neno na sukari za kunena siku yote za kalepuka. Daktari mempima mtu ana kensa, akamwambia wewe kensa yako imefika stage 4. Sasa huyu mtu kueni hana time, angalieni sasa mtaishi naye vipi, lakini hana time. Daktari hakumaliza mwezi amekufa, mgonjwa amekaa miaka 20. Daktari alowaambia wenyeji, maana kuna daktari wengine nao hawana hata kungaa kukwambia inshallah jaribuni kutumia hii dawa, inshallah itakuwa nini sahali, inshallah kuna improvement. Hukwambia kwa upeo huyu kuisha, hana tamaa tena. Na wewe ambaye waamini daktari kuliko kuamini innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu, ambaye wewe hata kuamini neno la Mwenyezi Mungu, ma kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah, hakuna kitakachokufa ila Mungu amekiidhinisha. Si daktari, si maelezo daktari ataua. Kitaba muajala, ni wakati umeandikwa. Wakati daktari akamwambia wewe khalas, wakati ushaandikiwa wewe, nenda zako nyumbani, huyo hana siku tena. Angalieni, akitamani keki mpeni, akitamani skirimu mnunulieni. Huyu hatukui hata miezi miwili, yeye hata mwezi hakutukua akafa yeye. Mgonjwa mwenye kensa alofika mwisho akaketi miaka 20, mezika watu huyo mgonjwa. Subhanallah. Sangine itakiwa mtu wajua, anta khawfuka min almarad marad, wewe ukiogopa maradhi ni maradhi. Wangapi wakati wa corona walikufa? Hawakufa na corona, walikufa wao waiogopa corona, wakaenda corona. Akishikwa na mafua tu neno ni hiyo corona, basi kweli kawa ni hiyo corona na si corona. Lakini kuna wengine hakuna cha corona cha mtana wala cha usiku, na akishikwa na mafua, mafua tu ya kawaida haya bwana, mwanamume mimi, na akaenda naye wakatoboa. Kwa nini? Kwa sababu kitaba muajala. Hafi mtu kwa corona, hafi mtu kwa kupigwa rasasi, hafi mtu kwa ajali illa biidhnillah. Lakini haitakiwi tuwe na tulul amal, kutarajia kwamba tu mimi naishi bado kufa. Badiru bil a'mali saliha. Mtume swalla sallam alisema fanyeni haraka mfanye amali tano. Badiru bil a'mali as-saliha, fanyeni haraka mfanye amali njema. Tufanye haraka. Na hadithi nyingine akatuambia badiru bil a'mali sab'an, nyingine badiru bil a'mali khamsan, yani fanyeni haraka mfanye amali, au mwatarajia mambo saba, mwangoja mambo saba: mautan mujhiza, faqran munsiya. Akayaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam maradhi, mauti ya kushambulia ghafula, ukasikia mtu jana ametutolea hutuba hapa msikitini, ndio hiyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yallah biha yallah biha yallah bihuznil khatima. Mauti ushambulia watu tu, sikia hapo, kuwaje ankuwaje, kwani afao huwaje? Toka roho afao toka roho tu. Kwani alishikika? Kwani yule kuambia wewe kwa Mwenyezi Mungu mpaka ashikike mtu nani? La, Mwenyezi Mungu amesema ni kitaba muajala. Bas. Walhirsu ala dunya, na mtu akiwa hamu yake dunia, huyo hana mawaidha, hatari. Mtu apenda dunia, tabu tabu tabu, kuedheka, shida, kuambilika.
We angalia leo, yaani Uislamu umepigwa kiki, umepigwa teke. Angalia hizi siasa, watu hawajali dini, hawajali Mungu, hawajali pepo, hawajali moto. Yaani kama khalas, kipindi cha siasa kila kitu halali, tukana halali, vunjia heshima halali, vunja vunja halali, piga mapanga halali, la haula wala quwata illa billah, kata viuno halali. Jamanini, tumwogopeni Mungu. Haya yote nini? Alhirsu ala dunia. Hakuna hata mwanasiasa mmoja akwambia ni jamanini, ni muhimu tutokeni, kuna reli ili tupate radhi za Mungu. La, wajua yote hamridhishi Mungu, lakini hatuwezi kuipata dunia mpaka tufuate mambo ya kishetani, na sisi tuko nyuma yao. Basi tusitosheke na sisi, angalau tukasema haya, wateni sisi twendeni na wake zetu, yallah nendeni bwana, leo fulani atakuja. Subhanallah, subhanallah. Lakini mimi husema siku zote, haya yana haki yatufikie. Usipokwenda kwa Mungu lazima utakwenda kwa shetani. Wengi wale wenda kwenye sehemu kama zile ni nadira kuwakuta kwenye madarasa, ni nadira. Na nene mtu, mimi mikutano yote ya siasa niko na madarasa yote niko, urongo, haiwezekani. Mungu hatakupeka kwake kisha akuridhie uende kwa shetani. Usipokwenda kwa Mungu, Mungu kupeka kwa shetani. Na ukenda kwa shetani, Mungu kujalia kwake ukakuona kuzito na kubaya. Na Mwenyezi Mungu mjalia mtu akaitesa yeye mwenyewe, ukatoka hapa kwa miguu mpaka sijui stage kule Ankuloia Bamburi stage, sio kule msikiti wa kina Muhammad Ali Ankuloia Bamburi mwisho, kurudi unena wallahi nimechoka na kupiga miguu. Ulilazimishwa wewe? Mungu amekuadhibu wewe mwenyewe, ujichokesha na madhambi kwa juu. Angalau ungechoka kwa kheri. Angalia Mtume swalla sallam asemaje, la yajtamiu ghubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannam. La ungekuwa ile mwendo nkwenda ntablighi nkueneza dawa, vumbi lote lile litakukataza. Ni protection ya kuprotect wewe na moto. Leo si kuna wale watu hufanya mazingaombo, huja akachukua moto akajiwekea namna ile, tukaona ule moto haumchomi, kumbe kuna mafuta fulani ukijipaka yale mafuta moto haupashi. Sasa Mtume atuambia ukitaka moto usikupate, tembea upigwe na vumbi, lakini fi sabilillah, toka watafuta riziki, sawa, riziki ya halali, sio wewe kutoka kufuata wanasiasa nyuma, nenda utafuta riziki pale, riziki kwenye haramu, ile haramu tupu, haramu tupu. Bwana, tukuone mikutanoni mwetu. Sasa mingia hela, muulizeni mwanasiasa yoyote, mwambie mimi watakanie mkutanoni, watakanie debeni, atakwambiaje? Watanena nataka mkutano, mkutano muhimu kushinda debe. Lau wale wote ndio mikutanoni, kisha siku ya kuvoti kila mmoja Mungu azue matumbo ya kuharisha, hakuna atakao kwenda kuvoti, kutakuwa na faida gani? Hela tujalie siku ile ya kura Mungu ateremshe matumbo, watu waharizane kweli kweli. Mimi siapizi, natoa ni mfano. Yaani siku ile au zituo za voti Mungu ateremshe nyuki kweli kweli, hakukurubi. Faida ya ile mikutano yote imekuwa nini? Na hawawezi tena kuakhirisha. Kwa sababu gani? Wana makosa wenye kuvotisha ni nyinyi, hamkuja. Tutakuja hiye sisi uhara kweli kweli. Mtu akitaka kutoka koja kimbilia choni, watu shindana, toka bwana, fanya haraka. Wengine wataingia choo cha kuoga wahare hivyo hivyo kwa kusimama. Sasa faida ile mikutano, nyinyi lengo lenu sisi tuje kuwavoti, msiwe na haja tuje mikutanoni, tupe madhambi bure. Mtangamano wake kwa waume, watu husowana, watu hugandamana, maneno machafu, kuvundiana heshima, nini haya yote hirsu ala dunia. Na Mtume swalla sallam alielezea kwenye hadithi nyingine akatwambia, hubbu dunya ra'su kulli khatia, kosa lolote msingi wake ni kuipenda dunia. Kosa lolote hawezi mtu kufanya makosa ikiwa haipendi dunia, kwa sababu haipenda akhira hawezi kumkosea Mungu.
Anayependa akhira ajua, wajua sisi unena dunia ya shetani, akhira ya Mungu. Sasa akhira ya Mungu hendewa na madhambi. Sasa kama wewe uende polisi, polisi utakwenda na kitu mfukoni, utakwenda na chai na soda, utakwenda na matukano. Okay. Sasa ndo kwa Mungu shati uende na mazuri, ndo akukubali. Uende polisi pale umwambie bwana, mimi nimekuja kuwatukana leo, ngoja tufungulie mlango sipakuteseli. Ukaenda pale mwambie wazee, leo nimependa kuwaletea pilau. Tukwambia oh, kijana, manake hata kama wewe humzaa, madamu umemwita mzee naye atakuita kijana. Kijana wewe mzuri sana. Nini umeleta pilau? Sasa na kwa Mwenyezi Mungu peka mazuri, utapeka hayo ya kwenda kwenye kuteza teza magoma hayo. Watu wamekuwa kama haswa kule kwetu Bajunini, kumekuwa hakuna haya, hakuna mila, hakuna dasturi, hakuna Mungu. Yaani watu wamesahau kama kuna Mungu. Ha, Mungu awateremshie watu kifo katika hali kama ile. Mpite mahala kuna nyumba iwaangukie, nasallallahu salama wal afia. Mmekufa kifo gani kweli nyinyi? Mtaambiwa mumetoka kwenda kumtangaza nani? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kutangaza Uislamu. Mtakuwa ni katika mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. La wallah. Lakini alhirsu ala dunya, kuipenda dunia, tumesahau kwamba kifo taweza kutujia sehemu yoyote, wakati wowote, time yoyote, kwenye hali yoyote. Ndugu zangu, kujiandaa na mwaka mpya, nia zetu kama tulivyotangulia, leo tumaliza mwaka wa Kiislamu, kesho twaanza mwaka mpya wa Kiislamu. Leo ni Ijumaa ya mwisho ya wiki ya mwezi, ni siku ya mwisho, ni mwezi wa mwisho unu, ni mwaka wa mwisho. Kesho twaanza mwaka mpya. Nia yetu twanuilia nini? Hivi sasa mtu hata hana nia, ngoja ngoja fulani tu apate na mimi mpate kadhaa. Ya akhi, usiweke tamaa yako kwa mja, weka tamaa yako kwa Mungu. Unajua sisi maana kukuwa hatufaulu, viongozi hatufanyii kwa sababu sisi waona wafanyao ni nani? Twasahau kwamba wafanyao ni nani? Jamanini, ukweli wa mambo, Waislamu wengi tumefungamanisha matakwa yetu, matarajio yetu na waja, na ndio mwate Mungu atutese. Lakini leo kila mmoja akajua kwamba la, mimi ninayefaa kumtegemea si fulani wala faltani wala alani, mimi nafaa kumtegemea ni nani? Allah. Niwape kisa. Siku moja kuna mama mmoja alikuwa na binti yake ameolewa na mume tajiri. Yule mume mke wake alipokuwa mjamzito akajifungua akazaa binti. Siku hiyo wametoka ule mume na mkewe wakapata ajali wakafa ndiani. Huku ana ndugu yake wa kiume, yule mume ana ndugu yake wa kiume, ikabidi asimamie yale mali ya ndugu yake, lakini ikawa amnyanyasa ule mama na ule binti, wanyanyaswa kweli kweli. Yule ami ya ule binti na yeye ana kijana wa kiume, alipokuwa mkubwa akamuozesha ule binti kama kuzidi kuyahifadhi yale mali. Lakini kama kawa yule mume si choice yake huyu binti, kwa sababu huyu binti miskini amelelewa na nyanyake, amelelewa malezi ya Kiislamu, amelelewa apenda kheri, amelelewa yula kuwa na mali, hapendi dunia. Ule mume apenda dunia na ana sista zake, wakawa hawampendi huyu binti. Yule binti wale hula kheri za huyu binti, lakini ndo kama medi, kama mfanyikazi pale nyumbani, ndo apikae, ndo aoshae vyombo, ndo apigae deki. Akimaliza huwa amechoka, huja kwa nyanya yake akawa yualia, nyanyangu hawa hunitesa. Mwambie vumilie, yatakwisha. Hakuna urefu usokuwa na ncha, hakuna usiku usokuwa na alsubuhi, yatakwisha insha Allah taala.
Kila kinyanyaswa huja kwa bibi yake akalia bibi, inshallah ule bibi akawa mgonjwa sasa. Bibi akamwambia, mwanangu, ndio hali ya dunia, wewe ona mimi nitaishi mpaka lini? Utaniatia nani? Akamwambia, sikiliza mwanangu, mimi nitaka nikupe wasia, mimi nikifa, umeona mimi kila siku huswali mahala hapa, wewe ukimaliza kazi zako oga, tawadha, ndo hapa uswali raka mbili, ulie kwenye sijida, na inshallah mambo yako yatatatuka. Sasa ule binti, bibi alipofariki ikawa na tabia hiyo, akimaliza kazi huoga, hutukwa nguo, akaja huku, akija akaoga, akaswali, akirudi kule huwa mwenyewe, manake hata ile nyumba ametengwa, nyanya amepewa sehemu yake na wale uketi sehemu yao. Ndugu akaanza kutia fitna, akasema kumwambia ule mumewe, bwana, si twamtuhumu ule mke wako ana mwanamume, kila siku hutoka na nguo huku akaenda kule, na akirudi huwa mwenyewe ameoga freshi. Mimi si tunashaka kwamba ule humtia nani kule mwanamume. Henda saa ngapi? Akaambiwa time fulani. Yule mwanamume akaenda mapema akajivaza chini ya kitanda kile alikuwa akilala bibi. Yule binti akaja kama kawaida zake, akaweka nguo kwenye kitanda, akaingia choni, akaoga, akaja akavaa nguo, hajui kwenye chini ya kitanda kuna nani, akasimama kwenye mswala pembeni, akawa yuwaswali. Katika swala akaomba dua, ya Rab, na kuomba mume wangu naye muongoze ya Rab, muongoze njia iliyokuwa sawa ya Rab, mpende, mjalie awe apenda kheri ya Rabbi, usimfishe kwenye hali mbaya kama hii, usimjalie mwenye kuingia motoni. Yani akawa yuomwombea mazuri yule mumewe. Mume matozi akawa humtoka, mimi nimeambiwa huyu huja kufanya mabaya, haya ndio mabaya, wallahi wale ndugu zangu mahasidi. Mume akatoka akamkumbatia mkewe, nisamehe. Mke akashtuka, wewe uko wapi? Ndo akamuelezea kile kisa, wallahi mkweli mimi nakudhulumu, wazazi wangu wamekudhulumu, lakini kuanzia leo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, mambo yakawa mazuri. Yule binti alipolala akamwota nyanyake usiku, akamwota nyanya, akamuuliza vipi hali, akamwambia mambo mazuri. Nyanya akamuuliza wajua kwa nini yalikuwa mazuri, yamekuwa mazuri? Akamwambia sijui. Akamwambia mwanzo ulikuwa wewe mambo yote umeyafungamanisha na mimi, waona kufaulu kwako hakuna bila ya nani? Ya mimi. Lakini ulikuwa wakosea, mimi nilijua wewe hayawezi kutatuka, lakini ulipokwenda mahala ndipo ukayafungamanisha mambo na nani? Allah, yalitatuka siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo yalitatuka. Na sisi Waislamu hata akaja Queen Elizabeth, maadamu sisi tutakuwa mategemeo yetu ni kwake, hatuwezi kufaulu. Na siku tutakapokubadilisha ikawa mategemeo yetu ni nani? Allah. Siku hiyo angalia mambo yatabadilika, yatakuwa mengine. Kwa hiyo nia yetu katika mwaka mpya, tuna nia kubadilika katika matendo yetu, tuna nia kuwabadilika katika malezi ya watoto wetu, tuna nia kubadilika katika malezi ya wake zetu. Angalieni watoto leo walivyokuwa hawana mwelekeo. Vipi watoto wetu na Qur'ani? Jana katika habari naona watu wakilalamika wakisema Magoa utufelisha. Kuna mmoja katika wanawake akasema hatupendi, ndio hatupendi. Si yeye atufelishao, tulifeli sisi tulipoiweka Qur'ani ni second priority. Leo utakuta kila mwaka lazima kutakuwa na watu watazungumzia watoto wa Kiislamu wamefeli. Lakini hakuna mwaka hata mmoja sema watoto wa Kiislamu wameata dini. Leo hata hapa mkajengewa madrasa, munao watoto wa kusoma madrasa? Hebu tuseme tu hili eneo la Bamburi kuna skuli ngapi? Kuna madrasa ngapi? Skuli ziko ngapi na madrasa ziko ngapi? Nyinyi mnaona tutamjua Mungu madrasa skuli? Hatuwezi. We nenda ukaangalie leo madrasa zilowekwa za boarding, nenda Swalihina, nenda sijui Munawar, nenda sijui Mahad, angalia watoto wa Kimombasa ni wangapi? Uta wote kutoka Ndende. Na anayesoma ukimuuliza, uko hapa siku hizi? Nilifeli form 4. Ha? Yaani madrasa upekwa lile bunga. Ule asotongoa ndo haya mwalimu na mtoto wangu bwana. Wallahi nataka aendelee skuli lakini aendelee university hataki, andinda kabisa bwana. Naona afadhali asome dini. Ha. Na kumbe sio kweli, hakufaulu kwenda university, nitakuletea wewe. Na sisi walimu tuetene, tutawanoa na watanoka na hunolewa zikanoka, hatuna kiwi. Lakini je, tuulizeni, twafelishwa kule, si kwetu, huku kwetu twakutaka. Sasa Mungu wa kweli atakuwa ni mwadilifu. Wewe umekimbia kwako, wewe ndio ukafaulu kwingine. Waswahili kwambia mteza wa kwao hutuzwa, kwenu ni huku kusoma Uislamu. Vijana wetu hawasomi Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati umeenda, lakini kila mmoja ajijue. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, sote ni watunga, kila mmoja. Ikiwa huna familia, wewe ni mtunga wa nafsi yako. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ataulizwa kwa hizi tunazozitunga. Tutakwenda kuulizwa mwaka waondoka huu, tumefanya nini? Mwaka waingia, umekusudia kufanya nini? Je, nyumba yako yamridhisha Mwenyezi Mungu? Je, familia yako yamjua Mwenyezi Mungu? Je, familia yako yaijua dini? We mwenyewe mwanzo waijua dini yako na familia yako. Kila mmoja atakwenda kuulizwa, kila mmoja. Ma minkum illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila mmoja atazungumza na Mwenyezi Mungu ana kwa ana, hakuna mtapta, hakuna translator, wewe na yeye. Akuulize kila saghirin wa kabirin, kwa nini usisome? Kwa nini usiniabudu itakiwavyo? Kwa nini usinijue? Kulikuwa hakuna walimu wa kujulisha? Kulikuwa hakuna madarasa? Misikitini hakutolewi mawaidha? Ulikwenda wewe? Mimi nilikuwa nikichelewa chelewa, jua nachelewa kutoka kazini, na wahi leo nikienda wakati wa khutba zinkwisha na wahi swala. Mbona ya dunia wawahi mapema? Tuweke majibu ya kwenda kuuliza. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Waliojenga sehemu kama hii ni Mwenyezi Mungu awabarikie na watakabalie, na wasimamiaji sehemu kama hii Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na afya, wazidi kusimamia, wazidi kupapanua inshallah, kwa patoke natija ya watu kuijua dini ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.